Naona mna vibe.
Vibe kama unavyoliona, jua kali saa 7 hii sasa hivi, jua la utosi, bado tunaendelea kupambana hapa. Yani mpaka jua la kwetu, mvua ya kwetu, kama semaji anavyosema, lazima ufunguo tayari tumeupata. Kwa hiyo sasa hivi tunafanya sherehe tu. Tunasherekea kuanzia hiyo majira ya saa 3, tushajaza uwanja. Leo kuanzia saa 12 tu baada ya watu kupata futari. Tayari wengine wanaenda kufuturu pale pale uwanjani. Futari iko pale imejaa. Tunafuturu pale, ukimaliza pale maji unaenda kunywa uwanjani. Yaani pale tunaenda kumwagilizia moto.
Bingwa mtetezi nyinyi wa kombe hili, lakini bado wana Simba kama mna zile confidence za kupitiliza kwamba mnaenda kumtoa huyu na kuingia nusu finali.
Tuwezo tunao kwa sababu tushapambana sana kama unavyoona, tushacheza naye sana na yani kwa mara ya kwanza tunaenda kujenga historia ya aina nyingine tena ya kipekee mno. Tutaishangaza dunia. Anang'oka hapa goli 4, kule tunaenda kumuongoa Chuma 4.
Goli ngapi?
Tunampiga chuma 4 hapa. Akizembea zembea anakula za Jwaneng Galaxy zile chuma 6. Akikaa vibaya. Yaani chuma 4 ni ndogo kwake. Tutampiga hata kuanzia na 6 kushuka 4 mwisho. Hatutaki goli tatu.
Al Ahly mnampiga goli
Hatutaki kuishia goli 3. Kwa sababu sasa hivi sio pointi. Sasa hivi hatuhesabu pointi. Sasa hivi tunahesabu magoli. Sasa hivi ndio umuhimu wa magoli ndio umetokea hapa. Kwa sasa hivi tunataka magoli mengi. Sio goli moja wala sio goli mbili. Tunahitaji goli 4 kwenda juu. Na tuna uhakika kuanzia mpaka dakika ya kwanza mpaka dakika 20 tayari tushakuwa na goli 3. Tunaenda dakika 90 tushakuwa na goli 2. Zinazidi tena moja zinakuwa chuma 5.
Unajua unacheza na nani au unaongea tu hivi?
Mtu unayecheza naye nishacheza naye sana.
Lakini mlikuwa mnamfunga sio kumtoa.
Sasa zile kwenye makundi ile ni pointi. Unampiga chuma moja, unacheza kwa akili. Tulikuwa tunacheza kwa akili kwa sababu tunataka pointi. Sasa safari hii tunahitaji pointi. Tunahitaji idadi ya magoli mengi ili kujihakikishia nafasi kabisa. Yaani tunatanguliza mguu mmoja hii ya kwenda robo nusu fainali.
Chini ya kocha Benchika timu imebadilika kweli kweli. Watu wanasema kwamba ile timu ambayo ilikuwa inakuwa nyuma sio hii. Hiyo ndio jeuri ambayo nyinyi mnawapa hadi kusema kwamba lazima mfuzu.
Jeuri siku zote tupo nayo wana Simba. Hatujawahi kuishiwa jeuri kwa sababu tushafanya mambo mengi sana. Mazuri, mabaya tushafanya sana. Kwa hiyo jeuri sisi tunaendelea nayo siku zote na tunaendelea kutamba siku zote. Benchika tumemwacha na timu yake kule, hatutaki kumuingilia. Na sisi kama mashabiki tupo kwenye kutimiza wajibu wetu, na jua hili na mvua hili tupo kwa ajili ya kutimiza hapa. Ndio maana unaona sasa hivi tumejaa hapa na kesho tutakuwepo Mbagala. Tuna mambo mengi ya kuyafanya. Benchika naye anahangaika kule na sisi tunahangaika huku na viongozi wanahangaika huko. Yaani funguo tumeipata, kila mtu anatamba mbele za watu, funguo tunayo tayari.
Mmeitolea wapi nyinyi? Mbona mnatamba?
Tunayo funguo. Njoo tarehe 29 saa 3 kuanzia dakika ya kwanza mpaka 90 utaiona funguo.
Jumaa Kuu hiyo mtaenda kufufuka na Yesu wanasema.
Hiyo tunajua ni Jumaa Kuu. Tunakuja pale funguo, kila mtu anakuja anacheka, arudi kwa kununa, anarudi anacheka, anatabasamu akisubiri sherehe ya kuanzia Jumamosi na Jumapili ni sikukuu. Anafurahia hizo siku, anafurahi tu. Miaka mizima anaendelea
kufurahi yote, au kuna wengine watalia maana weekend ino ya moto.
Yao mengine si bwana hataki kuyazungumzia, ila wana Simba watafurahi zaidi. Wengine mpaka kizazi na watukuu watakuja kufurahi, wajukuu na vijukuu watakuja kufurahi kuanzia tarehe 29.
Anakuwa na confidence Kwa sababu sisi tunaenda uwanjani tukiwa tuna confidence.
Nyie tena.
Tunaweza, mashabiki tuna mioyo na tuna morali la kwenda kuangalia Simba yetu kuwa tunaenda kupambana siku ya tarehe 29, kuwa tunaenda kumkamata Al Ahly. Anashika nafasi ya kwanza, tunaenda kucheza naye barani Afrika, lakini tunahitaji twende tukamtoe bingwa mtetezi kwa Mkapa.
Ndio naye anajipanga
Si shangae kuhusu hicho, anajipanga, lakini sisi tumejipanga zaidi. Mcheza kwao hutunzwa.
Nyinyi mtatunzwa bila shaka.
Yaani sisi na tunaenda uwanjani, unajua hatuendi kwa tiketi za bure za kuingilia uwanjani, tunaenda kwa kupambana wenyewe, kuwa sisi ni wajasiri. Uone tunanunua tiketi.
Nyinyi Simba kama kausha damu, hata siku moja moja mpei free kama wenzenu.
Sisi hatuwezi tukapewa free kwa sababu tunaweza na hatuna njaa njaa. Ulishawahi kuona kuna TV zinaombaomba, Simba wanaombaomba? Hatuombi ombi, sisi wakina Matonya tuna uwezo. Na ndio maana tuna confidence ya kwenda kucheza tarehe 29, tunaweza.
Mnamtoa.
Tunamtoa na anakaa pembeni kabisa, sisi tunasonga mbele nusu fainali.
Ahmed Ali anakuambia kwamba Chochote fanyeni, wakubwa wanaelewa kwamba ili mradi timu yenu iweze kufuzu hatua hiyo. Wewe umemuelewa hapo?
Nimemuelewa sana kusema kwamba yani kwa sababu unajua
Kama unacheka.
Usimchote ubaya. Usimchote ubaya.
Simchote ubaya.
Usimchote ubaya.
Au umeelewa hiyo kauli? Umeelewaje hiyo kauli?
Mimi nipo na timu muda wote, nipo na hamasa muda wote, nipo na Simba Sport muda wote nikiwa Bunju najua. Acha tupambane, na napambana kivyangu, yani mwana Simba yote popote alipo apambane kivyake.
Hata kikubwa pambana.
Yani akitoka kwenda tarehe 29 uwanjani.
Koroga nywe kama kila mwana Simba apambane kivyake.
Tunapokutana Lupaso linakutana hili nguvu moja, ndio maana nguvu moja. Nikitoka langu huku huyu anatoka nalo, muunganiko uko pale Benjamin Mkapa. Pale ndio muunganiko upo. Tukikutana pale wote jambo letu ni hili, ni moja tu. Hatuna jambo lingine.
Unajiamini? Mimi mpaka naogopa ujue.
We mimi kujiamini najiamini kwa sababu yani tarehe 29 ni siku ya furaha moja kubwa sana. Haijawahi kutokea duniani. Tunafurahia, lakini Jumamosi tutakuwa na majonzi kidogo. Jumapili tunasherehekea sikukuu.
Mtakuwa mna majonzi mwenzenu mnakuwa naye.
Apambane na hali yake.
Basi mimi nikushukuru sana.
Pamoja sana.
Na ndio maana subiri nimwambie, niulize kitu kimoja hapa. Simba!
Nguvu moja.
Simba!
Nguvu moja.
Umesikia hiyo? Hiyo ni kauli mbiu ya Simba. Simba ni nguvu moja. Ukiona watu wametapakaa hivi, lakini ni kitu hiki kimoja. Tunaenda kwa Mkapa.
Wewe ndio Kibamba au?
Mimi ni homeboys wazo hili Tegeta Kibaoni. Yeah.
Msafiri kutoka mbali.
Sio mbali. Sisi kwenye Simba yetu sio mbali. Popote tutakuwa naye Simba yetu. Kwa sababu Simba naipenda na ninaipambania Simba yetu kwa sababu sisi ni Simba nguvu moja na tutasonga mbele kwa ajili ya nguvu moja. Sisi sio watu wa mtofaruku. Sisi ni kama wa mapacha.
Basi mimi nikushukuru.
Inshallah.
Tutalala asubuhi.